Kwa hiyo sisi tunampongeza rais wetu kwa jinsi ambavyo anaendelea kutupatia urahisi wa kufikia kwenye maeneo yetu vitendea kazi kama hivi na majukumu mengi ambayo anayafanya usiku na mchana. Ndugu watumishi wenzangu, ni viongozi wachache sana duniani ambao Mwenyezi Mungu akiwabariki na kuwapa nafasi kubwa za uongozi wa nchi, wanakuwa na fikra hasa za kuwasaidia wale ambao wanawaongoza, sio kwa maana wananchi tu, lakini hata watumishi ambao wanaona hawa ndiyo mkono wangu wa kulia kwenye kufikia malengo yake. Rais wetu ni kati ya viongozi hao ambao kwa kweli kila wakati anaona hakuna namna nyingine yoyote bora ni kumsaidia mtumishi, kumrahisishia na kumpa nyenzo nzuri za utumishi wake ili kusudi aweze kufikia katika malengo yake. Pamoja na nyenzo hizi, lakini kutumia uwezo wetu, akili zetu, fikra zetu kufanya transformation ya kilimo Kilwa. Kilwa ina eneo kubwa la ardhi ambayo linafaa kwa kilimo. Kuna mabonde mazuri, kuna maji mazuri. Nafikiri tunachokikosa, ndugu mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, labda sera, mipango na mikakati namna kukiondoa kilimo hiki cha kuangalia mbinguni kama namchungulia Yesu anakuja na kufanya kilimo cha kisayansi cha umwagiliaji. Kilimo cha kumwagilia kinaweza kutuondoa kwenye umaskini. Leo tunagawana nyenzo kama hizi, lakini kama hatuna mipango endelevu hasa kusimamia kilimo bora, inawezekana hii tukabebebea tu, tukabebana katika kwenda kumwangalia mnyama na katika kufanya mambo yake. Maana siku hizi mnyama anapiga 7, 10, ngapi. Sasa baadaye kufanya shughuli ambayo lazima tatu ifanye itakuwa kubebana kwenda kwenye vibanda hodi. Kwenda kumwangalia Yanga na goli zake mbili mbili. Kilwa hoi! Kilwa safi! Wasomi mpo? Uwezo kama afisa ugani kama sio msomi. Kweli si kweli? Kweli. Manake. Kwa hiyo wasomi wangu msiniangushe kwenye sekta ya kilimo. Ni kati ya sekta ambayo ukimwona rais wa nchi anachukua muda wake wote wa siku nzima kupitia kwenye mabanda, kuzungumza na waziri wa kilimo, kuingiza fedha nyingi kwenye sekta hiyo. Ujue sekta hiyo ndio uti wa mgongo wa taifa. Na wewe afisa ugani ambao uko leo Kilwa, jipigie makofi, una bahati upo kwenye sekta ya uti wa mgongo wa taifa. Jipigie makofi afisa ugani.
Pikipiki hizi zitatolewa na maafisa ugani kilimo ngazi ya wilaya wawili, maafisa ugani kilimo ngazi ya kata 19 na maafisa ugani kilimo ngazi ya kijiji 38. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na pikipiki hizi 59, tayari serikali kupitia Bodi ya Korosho Tanzania ilikwisha toa pikipiki 4 kwa maafisa kilimo wa ngazi ya wilaya 1 na ngazi ya kata 3. Serikali pia kupitia Tume ya Ushirika Tanzania imetoa pikipiki 1 kwa afisa ushirika wa wilaya hiyo wa wilaya Kilwa, kufanya jumla ya pikipiki zilizotolewa na serikali kwa wilaya ya Kilwa kuwa 64. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaishukuru kwa dhati serikali ya awamu ya 6 kwa kusikiliza kilio cha muda mrefu cha maafisa kilimo kwa kukosa usafiri. Tunaahidi kuwajibika katika kuhakikisha wakulima wetu wanafikiwa kirahisi kila watakapohitaji huduma za ugani.
Jina naitwa Amina Likalambile, ni afisa kilimo kutoka kijiji cha Mavuji. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais ikishirikiana pamoja na Wizara ya Kilimo kwa kutuona sisi maafisa kilimo kutuletea vyombo hivi vya usafiri ili kuweza kutatua changamoto zetu ambazo zinatukabili vijijini. Kwa usafiri huu au kwa vyombo hivi ambavyo tumeletewa, naamini kazi zetu zitaenda kwa urahisi, tutawafikia kwa urahisi pia wakulima wetu. Maanake vijiji vingi tulikuwa na changamoto kuto kuwafikia wakulima kutokana na umbali wa eneo kwenda kwa mkulima na kukosa nini.
Kwa majina naitwa Malachius Mhangi Mkalema, ni afisa kilimo wa kata ya Chumwi. Mimi nishukuru kwa kutukabidhi vifaa vya moto, namaanisha pikipiki, kwa ajili ya kuvitumia vitusaidie kwenye shughuli zetu za kila siku za kuhudumia wakulima. Tunashukuru kwa sababu ilikuwa ni changamoto ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutoa huduma, lakini vitaturahisishia kuwafikia wakulima na wafugaji kwa wakati, ambapo Tija itaongezeka kwa sababu tulikuwa tukitumia muda mwingi, pengine hatuendi au nafika kwa kuchelewa, unakuta wakulima wenyewe wafugaji washachoka. Sasa kwa sababu tumepata vifaa hivi vitatusaidia kufanisi kazi na morali ya kazi itakuwa imerudi, kwa sababu unaona ni kiasi gani serikali.